Jamani, dadangu amefariki, Dahawa amefariki, Dahawa amefariki.
Bana, bado wa Tanzania tupo katika hali ya majonzi sana kutokana na taarifa za kifo cha mwigizaji Karina au Hawa. Hilo ndo jina ambalo alikuwa anafahamika sana huko mtandaoni na Watanzania wengi sana walimpenda binti huyu kutokana na tabasamu lake na jinsi alivyokuwa anajieleza vizuri, na alikuwa ni mtu ambaye anaongea na kila mtu. Sasa binti huyu alianza kuugua mwaka 2017 pale na hadi sasa hivi ni kama miaka 8 tayari imepita tangu aanze kusumbuliwa na matatizo ya tumbo na baadaye yamempelekea mauti, lakini amefariki jana na leo hii kupitia huko Instagram, na inasemekana kwamba msibani kwake kuna vitu mbalimbali ambavyo hadi sasa hivi watu wengi sana wanaongelea kuhusiana na kifo cha huyu dada. Unajua, juzi tu hapa kuna interview ambayo amefanyiwa huko India na alikuwa anajielezea vizuri kabisa kwamba sasa hivi amepona na anamshukuru Mwenyezi Mungu, anajisikia vizuri kabisa, na hivyo alikuwa na mpango wa kurudi Tanzania tarehe 22 ambayo ni Jumanne ijayo. Sasa kuna mapya kabisa ambayo yameibuka na watu wengi wanasema kuna ushirikina ambao umehusika kwa 100% kumpoteza huyu dada, kwa sababu kwanza kabisa imagine kwamba alianza na uvimbe mdogo tu 2017 pale na akafanyiwa operation, lakini baada tu ya kufanyiwa hiyo operation ikaanza kuchanika, na baada ya hapo akawa ni mtu ambaye anasumbuliwa sana na tumbo, usaha na vitu kama hizo. Kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinatokeza kwenye tumbo lake, na baadaye inasemekana kwamba uchafu pia ukaanza kutokeza hapo hapo alipofanyiwa operation. Sasa bana, leo hii watu wengi wanasema huyu dada amerogwa. Hilo ndo jambo ambalo watu wengi sana wanaongelea hapo msibani kwamba huyu dada angepona na angekuwa mzima kabisa, lakini inaonekana kwamba huyu dada alirogwa. Ndio maana kupona kwake imekuwa ni shida sana, na mbaya zaidi alikuwa anatangaza Instagram kwamba sasa hivi at least kidogo anaendelea salama, na kuna video ambayo alifanyiwa interview Jumatatu huko India, alikuwa anaelezea kabisa kwamba sasa hivi ana afadhali kidogo na anatarajia kurudi Tanzania. Sasa inasemekana kwamba pengine angekuwa haoneshi hayo mambo huko mtandaoni, basi pengine hadi sasa hivi angekuwa salama. Watu wengi wanasema kwamba kuna mchawi alikuwa hataki kabisa kuona huyu dada anapona na anaendelea salama. Sasa hatujajua nini hasa ambacho kilipelekea dada huyu alogwe, lakini watu wengi wanasema kuna watu wana roho mbaya kweli, kwa sababu imagine ameshuhudia dada huyu akiteseka, huyo mchawi sasa ameshuhudia dada huyu akiteseka kuanzia 2017 na hadi 2025 hii ndo huyu dada amefariki dunia. Basi hizo ndo stori kubwa kabisa ambazo zinaongelewa leo hii, na watu wengi wanasema huyu dada pengine asingeenda hospitali na moja kwa moja aweze kwenda makanisani au atafute njia mbadala iweze ikamponya. Hilo ndo jambo ambalo watu wengi sana wanaongelea huko mtandaoni, wanasema huyu dada alirogwa, hakuna ugonjwa wa namna hiyo. E bana, hapo chini tukutane kwa pamoja na utaniambia unahisi nini haswa kimepelekea kifo cha huyu dada. Watu wengi wanasema ni mchawi tu, na huyo mchawi hakutaka kabisa kuona kwamba dada huyu anarudi Tanzania kwa kishindo cha kupona na vitu kama hivyo. Hatujajua mchawi huyo ni nani na vitu kama hivyo, lakini familia yake na baadhi ya marafiki na ndugu wanaamini kabisa kwamba mtoto wao amerogwa. E bana, tukutane hapo chini. Mtangazaji naitwa Hansi Deputy Chidina, hapa ni channel yako pendwa inakuletea habari na story mbalimbali. Usisahau kusubscribe na kuminya alama kengele kwa habari mbalimbali.